Tuanze na Sheikh Ramadhani.
Kuhusu mirathi hii tunayotaka kugawana, watu kweli hawaitaki hii mirathi. Asili ya kuikataa mirathi ni watu hawataki dini. Na hata kama ukiacha wasia, watu huwa wanakwenda mahakamani kutengua huo wasia. Sasa swali sasa la msingi katika main point, wanawake tunaowaoa sisi sio wachumaji wa mali, wengi wao ni wanaitwa mama wa ndani. Kwa hiyo wakishakuwa ni mama wa ndani, ni muda gani mke wangu mimi mali yake, ili nionekane kafa yeye, mimi nairithi mali yake, hali ya kuwa yeye ni mama wa ndani? Swali yangu ni hilo.
Swali la msingi sana. Yeye ni mama wa ndani na amefariki sasa, na mimi ndio nilikuwa mtafutaji wa mali. Mali gani sasa mimi nairithi hali ya kuwa ni mama wa ndani? Unajua, katika utafutaji wa mali kuna baadhi ya wakati nilizungumza last week kwamba kuna baadhi ya wakati watu hushirikiana katika mali. Yaani mwanamke mnaweza mkafanya kitu musharaka, mkashirikiana. Ikitokezea mmeshirikiana katika mali kwenye kuchuma, kuna baadhi ya watu wanashirikiana wake zao, biashara nini wanashirikiana. Ikitokezea mmeshirikiana kwenye kuchuma mali kwa sampuli hiyo, inatakiwa baada ya kufariki huyu mwanamke ile mali itoke, ile mali yake aliyoshirikiana wewe iwekwe pembeni, kisha ile mali igaiwe mirathi. Ikiwa mlishirikiana, mmeshare ima mtaji au kuna kitu aliweka kwenye biashara na yeye ikawa wewe unaendesha ile biashara, basi akifa yule mwanamke kile cha kwake anatakiwa kitolewe kama ushirika wake ambao yeye aliweka kwenye biashara. Na nikisema hivi nieleweke kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba sio kwa sababu alikuwa ni mama wa nyumbani kwa hiyo ndio anatakiwa apate. Hapana. Ikiwa alitoa kitu kuchangia ndio inatolewa, itagaiwa katika mirathi. Kwa hiyo jawabu ni kwamba Sheikh Ramadhani, kama hakuna hicho kitu alichokuwa ameshiriki kwenye ile mali, maana yake mirathi itakuwa hakuna. Ili kuwepo na mirathi lazima kuwe na tarika, kilichoachwa. Kama hakuna kilichoachwa, maana yake hakuna mirathi. Kwa hiyo mume utakuwa hakuna cha kurithi kwa mke wake, ila kama kipo ndo kitolewe kwenye ile mali ili mume aingie katika mirathi na watoto nao waingie kwenye mirathi.
Mfano, hawa wake zetu tunaowaoa na wao wana mirathi huko walikotokea.
Naam. Naam. Ndio.
Kwangu mimi nimerithi huko kwao, sasa imekuwa ni chake.
Ndio. Ndio.
Maana mkataba wako umepata milioni 10, mimi na share kwenye hiyo milioni 10 kwa sababu mke wangu baada ya wangu kachukua milioni 10 kabenki au kafanya kitu fulani kafa, lakini asili yake alirithi.
Eh. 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 Eh.
Ndio nakusudia mali sasa kama hii mimi na share.
Mwanamume anakwenda kurithi katika mali ya mke wake. Mke kama karithi kwao, pengine kagawa milioni 20 na babake mzazi, karithi na ile mali ni ya mirathi, akafariki, wewe mume unakwenda kurithi kwenye ile mali ya mke wako, si ndio? Tarika iliyoachwa na mkeo unaingia, hata kama na yeye kairithi unaingia, hata kama kuna nyumba Kinondoni, naomba hapa niweke sawa, hata kama kuna nyumba Kinondoni, nyumba ya urithi, mke wako naye kwenye nyumba ile yumo. Bahati mbaya ile nyumba mpaka anafariki haikugaiwa. Umeelewa? Jawabu ni kwamba na wewe mwanamume unahusika kwenye ile nyumba kwa sababu ni mali ya mkeo.
Sawa.
Kwa moja Sheikh Ramadhani, wallahu wa rasuluhu a'lam.